Yes, kuna jambo moja nataka tuulizane kuhusiana na matamasha makubwa kabisa kwa maana ya Simba Day na siku ya wananchi. Na nataka tuangalie hapa kati ya Simba na Yanga, nani ambaye huwa anafunika sana kwenye matamasha yao. Mfano tunaangalia kwenye vitu vingi, tunaangalia kwenye swala zima la branding, lakini pia aina ya ubunifu kwa maana ya jinsi uwanja unavyopambwa, lakini pia promo ambazo zinafanyika, lakini pia hata ile hali mashabiki wanavyojaa uwanjani, lakini pia tutaangalia pia mwitikio wa nje ya uwanja, pengine kitaani kwako, pengine sehemu ulipo, yani ile vibe, mapokeo ambao watu wanaipokea sana Simba Day ama wanaipokea sana siku ya wananchi. Lakini pia tutaangalia suala zima hata kwa aina ya wasanii ambao wanachaguliwa kwenda kufanya hizi show. Tunajua Young Africans wasanii wao, lakini pia Simba wasanii wao. Tuangalie nani mara nyingi huwa anafunika kwenye wasanii. Lakini pia unaweza tukaangalia kwenye engo nyingine kubwa, engo hii ambayo inaweza ikawa muhimu sana, engo ya stage kwa maana ya saundi ambao wanafunga pale Mkapa. Nani ambaye huwa mara nyingi akifunga saundi yake na usikivu mzuri, yani usikivu na kuwa mzuri kabisa, mpangilio na kuwa mzuri. Lakini pia tuangalie suala zima hata la watu maarufu wanaoletwa kwenye show zao, mfano ma DJs wanakuja pale, nani anafunika zaidi, Simba au Yanga. Lakini pia ukija kuangalia suala zima la viongozi mbalimbali ambao tunajua matamasha haya wanavyoalika viongozi, utasikia kaja mgeni rasmi kiongozi fulani, kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba. Kwa hiyo yote haya tunayatazama na kuangalia, na hapa utaniambia tu ukweli kwa kuangalia matamasha haya, lipi tamasha ambalo kimpangilio limepangiliwa mwanzo vizuri mpaka mwisho wake vizuri, yani approach kuanzia inavyoanza show mpaka inavyoisha, mpaka watu wanavyoingia uwanjani na mpaka watu wanavyotoka uwanjani. Hapo pia unaweza pia ukajiuliza sasa ni nani ambaye mara nyingi huwa unahisi anafunika kwenye matamasha haya mawili makubwa. Hapa tuacheni usimba na uyanga, hapa zungumza fact kwamba bwana, mimi tamasha fulani lanivutia kuliko tamasha fulani. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa moja kati ya kitu kikubwa ambacho kina watu wengi wanakizungumza sana. Na wewe pia pengine una jicho lako, na uzuri wake sasa hivi bwana, kila kitu kipo wazi, unaona, unajua, unasema kabisa hapa ni hivi, hapa vile. Kwa hiyo tamasha lipi la Simba Day ama siku ya wananchi, tamasha ambalo kwako unaliona tamasha hili huwa linamfunika mwenzake kwenye engo ya ubunifu, kwenye engo ya timu ambazo wanachagua, kwenye engo ya saundi, kwenye engo ya wasanii, kwenye engo ya viongozi wanaokuja, kwenye engo ya kujaza uwanja, kwenye engo ya attention kubwa kitaani, na kwenye engo nyingi na nyingine kibao. Unaweza pia ukaendelea ukanifollow pia kwenye Instagram James Jamali JJ, lakini pia YouTube channel yangu JamaTv. Tukate mzizi wa fitina hapa. Simba Day na siku ya wananchi, tamasha gani bora kuliko mwenzie?